Jioni hii natamani tuangalie mambo muhimu matatu ambayo kama hutayajua haya huwezi kufanikiwa. Na kabla Mungu hajakumilikisha lazima akupitishe kwenye haya matatu. Na akiona humwelewi atarudia mara kadhaa mpaka haya matatu uyajue. Sasa natamani kujua kama kuna watu wanaoandika katika dunia hii kwa ujumla. Nisikilize kwanza hii. Kila kitu kina hatua zake. Mara nyingi tunapoona watu ambao wamefanikiwa na kufikia mahala fulani, tunayatamani mafanikio yao bila kujua walifanya nini hadi kufika hapo. Na mnukuu Dangote, si mnamfahamu? Dangote anasema vijana wakiona utajiri nilionao wanautamani. Anasema lakini hawajui ilinichukua miaka 30 kufika hapa nilipo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Miaka mingapi? 30 kufika pale alipo. Ulisikia wakati mchungaji Enoch anaongea hapa akasema mafanikio ni kujitoa mhanga. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hajajitoa mhanga. Kaa chini uanze kuangalia watu waliofikia mafanikio fulani ambayo kwako unayaona ni mazuri. Anza kuchunguza mienendo yao. Anza kuangalia walifikafikaje hapo. Hakuna aliyefika hapo kwa usiku mmoja. Hakuna aliyefika hapo akiwa ni mtu legelege. Si rahisi kiasi hicho. Jambo la kwanza kabisa ambalo lazima ulifahamu kwenye maisha yako ni ufahamu. Nimesema kitu gani? Ufahamu. Kwa hiyo kama unaandika, andika ufahamu. Tutaangalia Biblia jinsi inavyolielezea vizuri. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kwenye maisha bila kuwa na ufahamu. Nisikilize hapa tena. Mafanikio jinsi ulimwengu unavyotafsiri ni tofauti na Biblia inavyotafsiri. Kwa unapoongelea kufanikiwa hapa, usianze kuniletea definition, maana za ulimwengu hazipelekani na neno. Nitoe tahadhari mapema kwa sababu unaanza kufikiria wewe kwenye akili, unaweza ukafikiria mafanikio ni nini? Ni kuwa na nyumba, ni kuwa na magari, ni kuwa na pesa. Lakini sikiliza, pesa inaweza ikanunua kila kitu, lakini haiwezi kununua usingizi. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Pesa inaweza ikanunua mwanamke, lakini haiwezi kununua mke. Pesa inaweza ikanunua jengo, lakini haiwezi kununua nyumba. Hujanielewa? Kuna mtu mwenye jengo zuri lakini hana nyumba nzuri. Maana anatamani afike nyumbani saa 7 usiku wakiwa wamelala. Kwa sababu mke aliye naye, mume aliye naye ni kichomi. Nimesahau imeandikwa kichomi pale studio hapo nje hapo. Kwa hiyo tunapoongelea mafanikio, usije ukaleta mafanikio ya dunia ukafikiri Biblia inamaanisha hivyo pia. Sio kila mtu mwenye gari zuri analifurahia. Hata siku moja usijidanganye. Ngoja niongee na vijana kidogo, wazee hii inaweza ikawa msamiati mgumu kwenu, lakini tutaelewana baadaye. Mchungaji wangu, vijana watakuwa davulia, wataelewa baadaye. Sikiliza. Mwanamuziki mmoja maarufu sana nchini Marekani, wa vijana wanaofahamu wanamuziki maarufu sana, watu kama akina Robert Kelly, watu akina 50 Cent.
Hao watu wakubwa ambao unawafahamu hao, akina Lil Bow Wow, hao watu wakubwa wakubwa hao. Sasa mmoja wapo kati ya ambao nimewataja, siku moja alijipiga selfie wakati anavunja gari. Gari nzuri, akawa analiponda kwenye kioo, anaponda kabisa, ponda ponda. Anachukua ile video. Wakati anaichukua anasema, ninajua kuna watu ambao wataniona nikifanya hivyo kafikiri ni kichaa. Anasema na akili timamu, navunja ili gari zuri na akili timamu, na nimeamua kurusha hii video mtandaoni haraka. Anasema kwa sababu sijawahi kufurahia gari niliyo nayo, maana siendeshi kama ninavyotaka, natawaliwa na wengine ndio wanaoniongoza cha kufanya. Sijawahi kufurahia mali niliyo nayo. Utaniambia amefanikiwa huyo? Hamna mafanikio hapo. Ufahamu, kitu cha kwanza kabisa. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni taarifa, ni information. Kwa hiyo kabla hujapiga hatua yoyote, pata ufahamu kwanza. Zaburi 119 fungu la 100. Wewe andika, mimi nakusomea kwa haraka ili tuokoe muda. Anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haleluya. Haleluya. Anasema ninao ufahamu kuliko nani? Wazee. Kwa sababu gani? Nimeshika mausia yako. Sasa hebu naomba unitazame hapa kidogo. Hata kama ulikuwa unaandika, naomba uangalie ili iingie akilini kuliko kwenye karatasi yako. Sikiliza. Kama huna ufahamu wa jambo, huna chochote. Ina maana gani hii? Sikia. Wanasema ufahamu ni nguvu, ufahamu, ufahamu, ufahamu. Hapo sasa hivi ukapimwa, ukaambiwa kwamba una kansa, utapata pressure kubwa sana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilikuwa na shauri wanandoa watarajiwa wawili. Mmoja amepima akaonekana ameathirika. Kwa hiyo akapata mshtuko mkubwa. Wakati tunaendelea kujadiliana na yeye, nafsi, sasa mimi sio daktari, kwa hiyo usije ukaniingiza kwenye udaktari. Nafsi ikawa inagoma kabisa kile anachoniambia. Nikamwambia wewe hujaathirika. Akasema lakini pastor, niliona kabisa mistari miwili. Akasema naona maisha yamefika mwisho. Nikamwambia hakuna. Sema lakini daktari alisema hivyo. Nikajikuta tu namwambia hebu subiri kidogo, kuna kitu nataka nikiangalie. Nikaanza kuangalia tafiti mbalimbali kuhusu vipimo vinavyotumika kupima HIV. Nikaangalia mambo kadhaa, nikamwambia sikiliza, kipimo kilikuwa kwaje? Akanionyesha. Nikamwambia sasa mimi nakushauri nenda kapime tena sehemu nyingine. Kwa nini? Nikamwambia kwanza una mafua makali. Sasa najua unanitazama unaweza kusema kwani vina uhusiano gani? Nilikuja kugundua kitu kimoja. Kumbe vipimo vile vya kawaida vinaweza kureact hata kama mtu ana mafua yanayosababishwa na virus, virusi vya mafua. Kumbe mtu mwenye TB vina react. Nikaenda sehemu nyingine kidogo, watumie kipimo kingine kinaitwa Unigold, au wafanye namna nyingine ya ziada. Lakini nimeshaambiwa nao, kabia huna. Alipoenda akatii sehemu nyingine akapima bila kuambia nilipima sehemu fulani, kipimo kidogo kikaonyesha ameathirika. Lakini huyu mpimaji wake akasema lakini usiwe na wasiwasi, nahitaji kujiridhisha kwenye kipimo cha pili. Unigold akapima negative. Taarifa. Sikia hii. Nilisema hivi na hii nairudia tena. Mtaa wa Tegeta ambao nimechunga, niko ndani, watu wamepanga foleni, wanaingia hapo ofisini kwa ajili ya mashauri kadhaa. Saa ya kula chakula ikafika nyumbani, kimeshapikwa tayari. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Junior akaja kuniita. Alivyokuja wale ambao wamekaa pale wakamzuia. Wanamwambia usiende huko, watu wanaingia kwa foleni. Wewe mtoto unaenda kufanya nini?
Akawatazama, alafu akaendelea na safari. Wakamzuia tena, ikabidi awape taarifa ufahamu. Akaambia huyu aliyoko huko ndani ni baba yangu. Yaani kwa lugha nyingine ni mchungaji kwenu, ila kwangu ni baba. Kwa kwake siingii na foleni. Information. Na alipoingia pale nilipokaa, wakati watu wengine kiti kiko hivi wanakaa namna hii, wanakaa hapo tunajadili, yeye alikuja straight kule nilipo. Kwa lugha rahisi hata kuambia kwamba wengine mtakaa hapa ila mimi nitamnongoneza huko. Information. Ngoja niwaambieni, kama huna taarifa sahihi ya kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, utaishi maisha duni kwa sababu hujui utambulisho wako. Hebu piga picha, baba yako ni IGP, alafu umekamatwa kwa kosa la barabarani. Mimi mnavyoniona hivi, nilishatolewa kwenye kiti cha mbele kwenye mkutano, ilikuwa ni makambi, nimekuja kwa kuchelewa, nikashukishwa mahali fulani, nikaenda kwenye kiti pale, automatic nikajua wachungaji wanakaa pale, nikaenda kwenye kile kiti. Mtu akaja akaninyanyua, akaniambia toka, nenda kule. Nikamwambia kwa nini? Anasema hii viti ni vya wachungaji, hapa tunamsubiria Pastor Mbaga atakaa hapa. Na mimi kwa heshima nikanyanyuka nikaondoka. Sasa wakati nanyanyuka, kumbe kuna mzee mmoja pale ananifahamu. Akanyanyuka haraka akasema, mbona umemtoa hapa? Anasema ile siti si ya Pastor Mbaga, si mlisema kwamba yeye ndio atakuja atakaa hapa? Sasa ndio huyu. Sasa ya. Yeye ana Mbaga wake kwenye ubongo wake, ambaye huyu aliyekuja hawafanani. Ufahamu. Haleluya. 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 Nakupa mfano mwingine wa ufahamu. Unajua kwamba ufahamu ni muhimu sana kwenye maisha. Katika watu ambao wanaongelea sana masuala ya usiwe na uzito uliopitiliza na nini, mimi ni mmoja wao. Wala mnafuatilia kwenye Mahubiri TV, nimepiga kelele sana kwa sababu najua madhara yake sana. Naongea sana hilo. Na hata nikimwambia mtu hapa nilipo nimezidisha kilo 3 haamini. Unaona sasa wameanza kucheka maana wanafanya. Shida ni kwamba wewe uzito wako unaupima kwa nini? Kwa macho, wakati uzito unapima kwenye mizani. Sasa tulikuwa tunaongea na mchungaji rafiki yangu mmoja hivi, tunaongea, akaniambia mimi mambo ya uzito kuangalia sio na vyakula nimeshaacha. Nikamwambia kwa nini mchungaji? Asema nimejaribu lakini kila siku naongezeka. Nikamwambia umejaribu nini? Asema asubuhi sili, mchana pia nimeacha kula, mimi nakula tu jioni, lakini kilo zinafanya nini? Nikamwambia pastor, hebu acha kwanza hasira, hebu kaa kidogo tuongee vizuri. Unakula nini? Hiyo jioni unakula nini? Akaniambia mimi nakula matunda tu. Nikamwambia yapi? Kwani matunda yanaongeza uzito? Nikamwambia mchungaji tusiende kwa haraka, yapi? Akaanza kunipa listi. Sema ikifika usiku napiga ndizi 2 za kuiva, matikiti, nakula na muhindi wa kuchoma. Tuko sawa sawa eh? Taja listi yote akaitaja. Mwisho nikamwambia sikiliza, uliponitajia parachichi nilikuunga mkono, hata unaweza usinielewe. Mafuta ya parachichi hayanenepeshi. Nikamwambia parachichi nimekuunga mkono, tango nimekuunga mkono, Kinachokunenepesha ndizi, tikiti, mahindi. Akaniambia, ha, sasa ndizi mbili tu. Sasa kwa sababu ninamjua ni mtu ambaye yuko critical kweli kweli, nikamwambia sasa mchungaji, tukae tuanze kuanalyze kwa nini nimekuambia hivi. Akasema ukinishawishi nabadilika kuanzia kesho. Nikamwambia ya twende vizuri pastor. Tunaanza sehemu ya kwanza. Nikamwambia cha kwanza, ndizi ina sukari. Lakini niliambiwa kwamba sukari ile nyingine ndio mbaya. Nikamwambia kitendo cha kitu kinachoitwa sukari kikikanyaga katika mwili wako, mwili wetu haujaumbwa kutafsiri kitu kinaitwa calories. Hapana, usidanganywe na calories. Mwili unatambua ladha na kilichotengenezea chakula husika. Kwa hiyo sukari ikitua kwenye mdomo wako tu, ama umetoa kwenye ndizi, mwili unazalisha insulin kwa lengo la kuibadilisha sukari iwe nishati. Kwa kuwa inaona kwamba ni nyingi, inaanza kuichukua na kuihifadhi kama mafuta. Kwa hiyo kuna nyingine imehifadhiwa kwenye tumbo, tunaita kitambi, lakini ndio wale wale. Mahindi ni carbohydrate, inabadilika inakuwa mafuta hivyo hivyo. Tukaanza kudadavua, akisema ehe, kweli. Alipoanza kuacha hivyo vitu akatumia sahihi, uzito ukaanza kushuka. Ufahamu. Unakuta mtu anakuambia mimi usiku wala sina tabu. Una tabu, unakula nini? Vikombe viwili vya uji basi. Ufahamu. Sikiliza, ufahamu ni taarifa, na hii huwezi kuipata kwa miujiza. Sikiliza anavyosema hapa, nirudie ile Zaburi, anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haitokei tu. Hebu nisikilize ulioko hapa ambaye unatamani kufikia level ya kufanikiwa. Nakuuliza swali, tangu ununue bando la internet mpaka bando linaisha, umelitumia bando kuongeza nini kwenye ubongo wako? Mpaka bando linakata ni mambo ya udaku. Unasambaza video ambazo hazina maana. Unaingia YouTube, YouTube unaiangalia, imekusaidia nini? YouTube ina kila takataka unayoitaka duniani, kila uchafu huko na kila mema yapo. Hata ukiamua kutengeneza mabomu ya petroli YouTube, mpaka bando linaisha, umeingiza nini kwenye ubongo wako? Hii kusaidie kila siku akili yako iingize kitu kipya. Haleluya, haleluya. Hebu sikia hii kidogo. Kuna tofauti kati ya elimu na maarifa. Nimesemaje? Ni vitu viwili. Kuna watu wana elimu lakini hawana maarifa. Vyeti wanavyo, GPA super. Lakini muulize, hivi siku hizi watu wanachemsha vyeti wanywe supu? Akamwambia usinione hivi nina cheti, sawa. Kimekusaidia nini? Usinione hivi na degree, sawa. Imekusaidia nini? Unasema mchungaji, kwani maana yake ni nini? Badilisha ulichokipata kikusaidie kupambana na maisha ya sasa. Usikae hivyo hivyo ulivyo. Pata ufahamu, tafuta kila mahali ufahamu ulipo, tafuta, soma vitabu. Nilikuwa namwambia mchungaji Mbwambo muda si mrefu, nikasema kesho kama itawezekana, kuna bwana mmoja namtafuta, nataka aongee maneno machache mumsikie. Ni kati ya vijana wachache ambao nakubali bongo zao.
Na nikwambie, akili sio mikwara, ni vitendo. Mshike mkono jirani yako, mwambie akili sio mikwara, ni vitendo. Nakwambia na akili, na akili. Umetenda nini? Huyo jamaa huyo ambaye naambia habari zake huyo ni wa kwenu. Simenielewa nikitumia hiyo eh? Mmenielewa nikisema hivyo eh? Ni mwana ATAPE. Ameenda kusoma China. Alienda kusoma China, yule jamaa ni smart, maana aliperform vizuri. Na alienda kwa scholarship ya serikali. Na baadaye kama sijakosea vizuri, atanirekebisha kama nimekosea, maana najua mpaka sasa hivi ananiangalia. Kule Uchina pia akapata scholarship ya kuendelea na masomo. Yule bwana akiwa kule Uchina akaangalia mazingira ya China, akayatazama. Ni kijana mdogo kabisa. Akasema, hivi hizi A za kwenye cheti transcript nawezaje kuzibadilisha ziwe kitu? Ziwe hela bwana. Sawa kabisa. Yaani Sadiki na hela. Huyu jamaa akaanzisha kampuni akiwa Uchina. Na sio kwamba alianzisha mara moja. Nilikuwa naongea na mtu wa karibu wa kwake, akasema hivi, alianza kusafirisha bidhaa kutoka Uchina kuja Tanzania. Mwanafunzi, lakini ana kampuni ya kusafirisha. Anakuunganisha, unataka nini na nini huku? Ukishamtajia kule anakutafutia, anasafirisha. Siku zikaenda, mwisho akasema, nitasafirisha bidhaa mpaka lini? Kwani siwezi kuwa na bidhaa za kwangu, za kiwanda cha kwangu nikapeleka Tanzania? Akaanzisha kampuni inaitwa Codec kama sijakosea. Wanatengeneza subwoofer, wanatengeneza microphone kama hii kuziona hizi. Anatengeneza speaker, PA system, amplifier na vitu kama hivyo. Ni kijana Mwadventista. Sikiliza. Mtu ambaye uko karibu naye. Nimependa sana Mheshimiwa Biteko alichokuwa anakisema hapa wakati fulani, wakati ule alivyokuwa hapa, nakumbuka vizuri. Wewe una urafiki na mtu, jiulize, huyu rafiki ananipeleka wapi? Huu urafiki wetu unalipa ama haulipi? Ukigundua urafiki wenu ni wa kupiga umbea, ondoka eneo la tukio. Haulipi kabisa. Huyu mtu anakuchallenge namna gani? Hebu sikia hii. Kama una marafiki wawili au watano ambao wewe mwenyewe kwenye akili yako unasema hawa ni wajinga, lakini bado ni marafiki zako, kama wako wanne, wewe ni mjinga wangapi? Watatu. Ila kama una marafiki ambao unawatazama hivi unasema hawa jamaa bongo zao ziko smart, jua wewe ni smart namba ngapi? Namba 3 katika hao ulionao hapo. Usipende kuwa karibu na mtu ambaye hakuchallenge, hakupi changamoto. Kaa na mtu ambaye mkijadili hivi unasema hapa amenichemsha. Mlisikia Mheshimiwa Biteko akisema kwamba yule kijana aliyekuja kumwambia mambo ya kazi akasema huyu akili yake amefanya nini? Amenizidi huyu. Kaa na watu waliokuzidi. Wewe unakaa na watu ambao kila siku mnapiga stories za maandazi, chapati. Wanajua sana ngano ambayo chapati zake ni laini. Ndio story mnazopiga. Mnapiga story za kachumbari. Kachumbari ukichanganya na pilipili. Safi kabisa. Unafika wapi? Watakufikisha wapi? Ngoja nitende haki kidogo. Dr. Myles Munroe, kwa wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, Ni kati ya watu ambao na recommend muwasikilize sana. Mimi alinisaidia kunitoa ukakasi kichwani. Myles Munroe anasema hivi, kaa na watu ambao wanaongea pesa za juu hata kama huna. Haleluya. Yaani kaa karibu na majamaa ambayo ukisikia stori zao wanazopiga, unakwambia ule mradi dola 500,000. Sasa mmoja akaniambia, pastor, wakiniuliza dola 500,000 ni shilingi ngapi nitafanyaje? Kaa nao karibu karibu tu, sikiliza mambo yao. Utanikubalia. Nataka niongee na watu wa dhahabu kidogo mlioko hapa. Kama unaokaa nao kila wakati kupiga story ni wachenjuaji wadogo wadogo, utaishia hapo. Ndicho kiringe chako. Hawezi kupa ufahamu wa ziada. Na wewe jichomeke kwa majamaa yanayomiliki viwanda. Ingia humo, sikiliza wanaongeaje hawa watu, wana story gani hawa. Jipatie ufahamu. Haleluya. Haleluya. Hawa ndugu zangu wa Mhubiri TV wanajua hiki ninachokisema. Mimi nimeanza kuedit video na sijafundishwa na mtu yeyote. Lakini ilinikuta siku ambapo nahitaji mtu wa kunihariria video na hayupo, na nahitaji nirushe kwa wakati na hakuna mtu wa kunisaidia. Mchungaji Sando amesema hapa kwamba palipo na matatizo kuna fursa. Hilo tatizo lilisababisha niingie YouTube. Nikasema hivi, ina maana hakuna watu ambao wanaelekeza kuedit video kwenye YouTube hapo? Nikaingia haraka. Jua tu namna ya kuunda swali. Nikatengeneza swali pale haraka haraka tu. Nilikuwa na software inaitwa iMovie ya Mac. Na watu wengi wanaogopa Mac. Sasa, Mac hizo ni ngumu, nipe Windows. Nikasema hiyo hiyo. Nikaingia tu YouTube. Nikaandika, nikatengeneza tu neno tu pale. How to edit video using iMovie. Go. Ikaleta. Nikaangalia video ya kwanza, nikaangalia ya pili, ya tatu. Nika edit video mwenyewe kwa kufuata tu ka tutorial ka YouTube. YouTube inaweza kufundisha hata kukaanga mandazi. Kuna mama mmoja yuko pale Dodoma. Huyo mama nilienda kumtembelea, anauza yeye vitumbua. Kwake kwenye huo mtaa ukifika ni vitumbua hapa mpaka pale. Siku ya kwanza kumfahamu ni siku nimetumwa na ofisi kumtafutia mchungaji Mng'ong'o nyumba. Mimi ndio mwenyeji, nikamwambia nenda. Dalali akaniambia kuna nyumba tumepata mahali, lakini twende ukasainishane na mwenye nyumba. Nikafika, kufika naingizwa kichochoro cha kwanza, nakuta vitumbua hapa mpaka pale. Nikamwambia kuna watu wanaishi, asema humo ndani utakutana na mwenye nyumba. Kufika nakuta mama amekaa, anatoa tu maagizo, bakuli lile tayari, toa mkakange kule nje. Ndiye nasainiana naye mkataba huyu. Kidogo mama akasema huyo mtu wa nyumba yuko hapa? Akasema ni huyu hapa. Mkataba ukaletwa pale. Nikasema hapa siache, lazima nimuulize swali. Na hii tabia na wewe uwe nayo. Mimi nikigundua mtu ana kitu sinyamazi, lazima nimuulize. Nikamwambia mama, hii nyumba tunayosainiana ni ya kwako au ni ya mume wako? Akacheka. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki mambo ya kusaini mikataba na mtu nakuta sio yeye, tunapata tabu baadaye. Kiukweli halikuwa lengo langu hasa, hilo lilikuwa tu la ziada. Nilitaka kujidhihirisha kwamba huyu ndiye mwenye nyumba kweli. Akaniambia ndio, ni ya kwangu. Nikamwambia mama, samahani, naomba niongeze swali. Akasema ongeza. Unafanya kazi wapi? Akaniambia vitumbua. Sasa sikia, sikuishia hapo, nimeendelea kuchunguza, nimeendelea kuchunguza, nikagundua Mpaka wanaotuuzia vitumbua Dodoma kwenye mahoteli makubwa, wengine wanauza sijui wapi huku, wananunua kwa huyo mama, wananunua, samahani sije nikataja hela za watu hapa. Bei ambayo wananunua wanakuja kutuuzia mara ngapi? Mara mbili yake. Kwa hiyo mama ametoka kuwa muuza vitumbua mdogo, amekuwa supplier. Mnaita nini hiyo? Guse. Haya. Hebu nisikilize kidogo hapa. Niliendelea kuuliza siri ni nini? Sisahau maneno haya. Maana baadaye nilirudi kwake akaniambia maneno haya. Anasema nilipoanza kuuza vitumbua kwa mara ya kwanza, anasema nilianza kupata wateja wengi kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuzalisha vitumbua vinavyotosha idadi ya wateja nilionao. Anasema mwisho nikaamua kuajiri wapishi. Sasa unisamehe sana hii sentensi kama itakukwaza. Kuna watu mtaishia kuwa wapishi wa wengine maana hamjiongezi ufahamu. Pata maarifa. Na kinachozuia tusipate ufahamu ni karoho kale kanani? Wivu, korosho. Yaani korosho ilivyo tamu, lakini wakasema eti watu wana roho ya korosho wakati korosho ni tamu. Tubadilishe tu. Tuite ya ndoano, eh? Yes. Hii kanuni itakusaidia. Sikiliza hii. Anayenywesha naye atanyweshwa. Kama una roho ya uchoyo usitarajie baraka. Ukiwa na kitu kizuri share na wengine. Nilikuwa naangalia wawezeshaji ambao walikuwa wanaongea hapa, nikawatazama wanavyowezesha hivi, nikasema wanatii kanuni fulani ambayo huenda hata wao hawaijui. Kwa kitendo cha kutoa information hapa, Bwana atawashushia baraka zaidi na zaidi. Hakuna siku hata moja anasema nikimfundisha huyu mimi nitakosa. Haipo. Wafundishe watu na bado utapata. Namba mbili, maana nyingine nitazimalizia kesho huenda. Kupata ufahamu ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni uelewa. Yaani kupata taarifa ni kitu kingine, lakini kuielewa hii taarifa ni kitu cha pili. Ndio maana wengi wameenda shule, lakini ni wachache shule imewasaidia. Kuna mtu anafanya kitu na mtazamo unasema hivi, alielewa huyu kweli? Mwalimu wake darasani alimuelewa kweli? Hata hivi ninavyoongea hapa, unaweza ukashangaa mtu anatoka hapo ukimuuliza hivi hivi pastor alisemaje? Unasikia story nyingine kabisa. Kuna siku moja tu nilisema hivi, huenda hii clip mlishaiona na nyie. Nikasema hivi, hata kama unatoa zaka na sadaka, lakini kama mzazi wako kule nyumbani ana shida na mama yako ana kitenge kilichotoboka, wazazi wako wana shida, hujafanya chochote na utafilisika hivi karibuni. Mtu mmoja akasema Pastor Mbaga ameanza kuambia watu kwamba zaka haina umuhimu. Uelewa. Sikusema hivyo. Mimi nilikuwa namaanisha hivi, huwezi kupata baraka ya Mungu kama una laana ya wazazi. Imeze hata kama ni chungu. Nirudie. Huwezi kupata baraka ya Mungu kama una laana ya nani? Ya wazazi. Na nikisema laana namaanisha laana kibiblia. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kama ya kwako ina sababu, maliza na wazazi wako kwanza, ndipo uje kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, uelewa. Kama hujakielewa kitu, rudia. Kama Hujaelewa, soma tena. Tunafundisha hapo kuchakata vitu hapo. Sijui kuna yule alisema anafundisha watu kutengeneza ile nani ya karanga, inaitwaje ile? Siagi. Ni siagi au? Kwa Kiswahili? Haya, hiyo hiyo. Nisikie kidogo hii. Pale unaposikiliza anavyokuelekeza pale. Ukitoka hapo ili ujipime kama umeelewa, nenda ukajaribu. Haleluya. Haleluya. Katika vitu ninavyovipenda mimi mojawapo ni upishi. Nimesemaje? Msiniangalie vibaya, napika. Napika kabisa. Sasa siku moja nilienda mahala nikalishwa kitu kinaitwa pancake. Nikaipenda ladha na nini, lakini nikaanza kuiangalia kiafya. Tunaelewana hapo eh? Kwamba hapo kuna ngano, carbohydrate iko kwa wingi humo, kuna sukari, kuna nini, korokoro vingi. Baadaye nikasema hivi hakuna pancake nyingine ambayo inafaa? Nikagundua ya kwamba kumbe kuna unga mwingine ambao ni mzuri kabisa, unaweza kutengeneza pancake. Nikatengeneza mara ya kwanza ikaharibika. Na mimi na wale watoto wanaonizunguka pale nyumbani na mke wangu ni marafiki. Kwa hiyo ukichemsha unachemsha kweli kweli. Sasa nilipochemsha tu alianza huyu mdogo Dani akaniambia, baba leo umechemsha, hii hailiki. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati naangalia kwenye YouTube tulikuwa tunaangalia wote. Akaniambia hii haifanani na ile. Nikarudia tena, nikarudia mpaka mara ya tano. Ile mara ya tano ile nimeitoa. Nikasikia kajamaa kanapiga makofi, kumbe kananichungulia. Dani, vipi? Anasema hii imetokeza, naionja mimi wa kwanza. Usije ukaamini kwamba umemwelewa mwalimu mara. Nenda karudie. Umefundishwa yogurt hapo, nenda katengeneze ya kwako. Ikiharibika usikate tamaa, rudia tena na tena. Katika vitu ambavyo sipendi vimetajwa hapa ni wakatisha tamaa. Hao wewe hutaweza, rudia tena na tena. Sikia andiko hili sasa, anasema hivi, Mithali 28:5, watu wabaya hawaelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote. Wanaomtafuta Bwana wanaelewa mangapi? Yote. Hey. Uelewa utakusaidia kuondokana na msongo wa mawazo, maana utajielewa na utaelewa kwa nini jambo limetokea. Huenda mengine nitayakazia hapo kesho. Ngoja niliseme hili la namna ya uelewa, alafu nitamalizia kwa nini uelewa unaondoa msongo. Sikiliza, wakati mwingine unaweza ukahangaikia jambo kwa sababu huelewi inatakiwa ufanyeje, ukachukua muda mrefu na ukapata msongo mkubwa katika maisha yako, mkubwa kabisa, kwa sababu huelewi linakuwa kuwaje, kwa nini inakuwa hivi. Kwa mfano, madereva wengi mliokaa hapa pamoja na mimi, tunachojua ni kwamba unapiga starter, gari ikiwaka vizuri unaondoka. Kweli si kweli? Lakini kuna saa gari ina mlio fulani, kama hujui kwa nini ina huo mlio, unaweza ukaendelea kuendesha, kumbe unaua gari. Uelewa. Na sio kila mtu aliyekaa hapa ni muelewa. Mwalimu wangu wa psychology alisema uzuri wa psychology ni huu, utajua kila mtu kwa nini ana tabia fulani, kwa hiyo haitakupa pressure. Mfano, ukisikia mke wako pale nyumbani ananungunika, ni kwa sababu ndani ya mioyo na maumbile ya akili ya wanawake wote wameumbiwa kudeka. Naongea na watu au na binadamu?
Yaani hiyo ni asili yao, ipo ndani. Sasa ukimsikia analalamika, amemisi kudekezwa. Mdekeze. Si umesikia hizo kelele ni za kwao hizo, eh? Huwezi kusikia wanaume wakisema amen. Ni swala la kimaumbile. Ndio maana wao kwa jinsi walivyoumbwa, kuna saa anaweza akakuuliza swali ambalo jibu analo. Unaweza ukasikia hivi, yule ni Mama Juma, eh? Anachotafuta mwambie tu ndio basi. Na kuna saa anakuuliza maswali ambayo anajua hata we huna jibu, ila tu ni kwa sababu kuna saa anatamani akusikie ukimtolea majibu, au ajisikie tu amekusemesha. Mfano, mko wote, mvua inanyesha, unasikia mkeo anasema hii nayo imetoka wapi? Si tuko wote hapa? Sasa kwa sababu huna uelewa, unaanza kuwa na msongo. Unamwambia hivi, na maswali gani hayo? Ila tu kwa sababu unauelewa sasa, eh? Unauelewa, utasikia tu ukimjibu kwa urahisi namna hii kwamba hata mimi nashangaa, jua lilikuwa linawaka, mvua imekuja ghafla. Habari imeisha. Hebu sikia nikwambie hii kusaidia kwenye maisha. Niongee nafanya biashara kidogo. Nisikilize. Ukiwa na uelewa ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, kuna vitu vifuatavyo, niseme kimoja, hakipo kwenye maisha yako, ila wewe umekiri kipo lakini hakipo. Mfano, hakuna mtoto wa Mungu anayeingia hasara. Najua umenitazama unasema sikuelewi, nitakuelewesha vizuri. Neno hasara katika ulimwengu tulionao wa kimungu halipo. Unasema mbona mimi niliingia hasara? Hiyo sio hasara, ni shule na ulilipa tuition fee. Hiyo ni ada. Huyo jamaa ambaye uliingia naye ubia kwenye biashara na akakuibia hela, hujaingia hasara. Umefundishwa kwamba kwenye mambo ya hela usiamini mtu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Usiite hasara hata kidogo. Mimi nilifuga mbuzi wakafa, walipata ugonjwa wakafa. Mimi napenda kufuga sana, napenda mno, napenda kufuga wanyama, nafuga pia na nyuki. Dr. Kabialo anafahamu, nilimwambia wakati fulani nimeweka mizinga kadhaa mahala fulani na nilifeli kwa mara ya kwanza, lakini kwenye mbuzi walikufa wakati fulani, wakapata magonjwa wakafa, na nilinunua kwa bei ya juu kabisa, ni wale mbuzi wa kisasa, lakini sikubali kwamba ile ni hasara. Aliyekuwa ananisaidia pale akaniambia, nikwambie kitu, kuna mkono wa mtu hapo. Mbuzi wazima kabisa, jana walikuwa wako sawa sawa kabisa. Nikampigia simu mtu mmoja ambaye naamini anaofahamu kuliko mimi kuhusu mbuzi. Nikamwambia, bwana, mbuzi wangu alikuwa yuko vizuri lakini ameanguka ghafla akafa, wa kwanza na wa pili. Akaniambia, sasa waambie wamchane, wampasue ndani, utaniambia mapafu yakoje. Kapasuliwa. Yule nilimwambia akanipigia akasema, nikwambie kitu Sijawahi kuona kitu kama hiki. Nikamwambia, mapafu yameungua. Kwa lugha nyingine, ule mkono wa mtu ndio unathibitishwa kabisa. Huyu ambaye amenizidi ufahamu, nairudia sana ili kusaidie. Ukiona mtu aliyekuzidi ufahamu, funga mdomo, acha aongee ili upate.
Tunaongea mpaka mbele ya walio wanaojua kuliko sisi. Nikamrudia yule bwana, nikamwambia bwana, wamegundua hivi na hivi na hivi. Akaniambia mchungaji, sasa nikwambie kitu, uliwachanja hao mbuzi? Nikamwambia hapana. Sasa ilikuwa kwaje? Nikamwambia nafuga kipare. Akaniambia sasa nikwambie, awamu nyingine kuna msimu ukifika wa hali ya hewa, mbuzi wanapata maambukizi kwenye mapafu. Kwa hiyo wanaliwa taratibu taratibu, wewe huna habari, utashtukia tu anaanguka. Na ugonjwa mwingine mchungaji, ni ugonjwa ambao mbuzi wanapata madhara kwenye kwato, na mwingine ni wa mdomoni. Sasa akaniambia cha kwanza, banda lako likoje? Hey. Kule Upareni tunaita isanzu. Sijua Kisukuma mnahitaji. Ni hivyo hivyo. Akaniambia achana na hiyo habari, tengeneza sehemu ambayo wako juu juu kidogo, lakini msimu ukikaribia chanja. Awamu hii nimekuwa makini, hajafa hata mmoja. Mungu atusaidie sana. Sasa na mgogoro mwingine, Dr. Kabialo atanisaidia tukikutana tuongee naye vizuri vizuri. Huu ni mwingine. Niliweka mizinga kadhaa, lakini nikagundua mizinga ambayo imeingiza nyuki ilikuwa ni mizinga miwili kama sijakosea. Mingine yote haina kitu, yote. Nikaanza kuwaza ni upepo, sijui nini, nikafikiria vitu vingi, nikahangaisha ubongo. Dokta, siku moja nikaamua nikasema hivi kwenye mtandao hakuna, nikagoogle. Kugugo nikakutana na kitu kipya sikuwahi kukijua kuhusu nyuki. Huyu bwana atatuambia vizuri maana ni mtaalamu. Kumbe kuna staili ambayo ukipata mzinga mmoja ambao una yule mama mle ndani, kuna namna ya kuhamisha kitu hicho hicho ukapeleka mama mwingine akazaliwa kwenye mzinga wa pili. Si tunasubiria waje wenyewe. Nimechokoza hiyo, mtaisikia hapa kwa mtaalamu hapa atawaambia. Ufahamu na uelewa. Haleluya. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Sikia hii. Kule makaburini walipozikwa watu ndipo sehemu kuna utajiri mkubwa wa maarifa. Unaweza kusema tunaenda kuanga. Kuna watu wamezikwa wakiwa na vitu kichwani ambavyo hawakuwahi kuvitoa ili visaidie jamii. Usiondoke hapa duniani kabla hujatoa kilichoko akilini mwako kikasaidie jamii. Usimalize siku kabla hujaingiza kitu kipya kwenye ubongo. Huo umbea na udaku unaoingiza hapa haukusaidii, zaidi sana unakuharibu. Ingiza kitu kipya. Haleluya. Ingiza msamiati mpya hapa. Ukiwa na ufahamu na uelewa, tutakuja kitu kingine namba 3 kesho. Ukiviunganisha vitatu hivi, subiria kuona mafanikio. Tusimame tu. Baba Mungu, ukawe nasi katika jioni hii ya leo. Utupatie ufahamu na uelewa. Amsha akili zetu ziweze kujitambua. Tusaidie na tunapoona mafanikio, utukufu turudishe kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.